Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Kisesa. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Kisesa. Kama unaisikia sauti yangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtukuza Mungu na tunamshukuru Mungu kwa kibali ambacho ametupatia katika siku zote tulizokuwepo hapa. Siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Na siku hii ya leo ni siku ya nne ambapo tunakwenda kukamilisha mkutano wetu. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ameonekana. Wapo watu waliokuwa wakiumwa wameponywa. Wapo watu waliokuwa wamefungwa na vifungo wamefunguliwa. Wapo watu ambao walikuwa wamekata tamaa, lakini kupitia mkutano huu Mungu amerejesha tumaini katika maisha yao. Kwa hiyo hata wewe ambaye unaisikia sauti hii bado haujachelewa siku hii ya mwisho. Wewe ambaye upo majumbani, wewe ambaye unaisikia sauti hii ukiwa maeneo yoyote yale, bado haujachelewa. Unaweza ukaendelea kusogea mahali hapa, ukasogea katika viwanja hivi tunapokwenda kujifunza maandiko matakatifu siku hii ya leo. Na mwishoni kabisa, baada ya kujifunza neno la Mungu, tutakuwa na maombi mafupi kwa ajili ya wanafunzi na maombi kwa ajili ya wagonjwa ambao hawakupata nafasi katika siku za nyuma. Siku yao ni leo na watakwenda kupokea uponyaji wao. Kwa hiyo tuwe makini, tuwe makini kusikiliza. Wale ambao tuko majumbani tunaweza tukasogea mahali hapa. Wakati huo pia natumia muda huu kuwashukuru na kuwatia moyo wale ambao tayari wameshakwisha kumpokea Yesu Kristo katika siku za nyuma. Nipende tu kuwatia moyo na kuambia ya kwamba mlilolichagua ni fungu jema na inatakiwa muendelee kusimama katika imani. Na kama mmemsikia mchungaji amesema atajitolea kwa moyo wake wote, kwa wakati wake wote, kuendelea kuwalea na kusimama pamoja nanyi. Kwa hiyo niwatie moyo na kuwapa nguvu ya kwamba muendelee kusimama katika ile amani na imani mlioichagua katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao tunaandika, somo letu la leo linasema uhuru kamili ndani ya Kristo. Uhuru kamili ndani ya Kristo. Unaweza ukaandika uhuru kamili ndani ya Kristo. Uhuru kamili ndani ya Kristo. Wale tunaoandika, andika uhuru kamili ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kwanza tulijifunza mambo kadhaa hapa. Siku ya pili tukajifunza habari za Kristo na ujio wake na maisha yake na kufa kwake na kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Lakini siku ya jana tulijifunza mambo mengi. Tukajifunza kuhusiana na rehema na neema. Na katika neema tukajifunza kuhusiana na upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Mtumishi wa Mungu aliyekuwepo hapa jana alielezea kuhusiana na upendo wa Mungu kwa mwanadamu katika mapana yake. Akasema hakuna mtu yoyote ambaye Mungu anampenda zaidi ya mtu mwingine, na hakuna mtu yoyote ambaye Mungu anamchukia. Awe anatenda dhambi awe hatendi dhambi, hakuna mtu yoyote ambaye Mungu anamchukia. Lakini Mungu anachukia dhambi. Hachukii watenda dhambi, anaichukia dhambi. Na ndio maana anatamani kila mmoja aifikie toba. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu ni kila mmoja aifikie toba. Ndio maana pale mmoja anapogeuka na kumrudia Mungu na kukubali kumwamini Mungu, mbinguni kunafanyika sherehe kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao ni wasomaji wa maandiko matakatifu, hauwezi kukutana jambo lolote lile katika maandiko matakatifu linalosema au linalosababisha sherehe kule mbinguni. Ni jambo moja tu ambalo linaleta sherehe mbinguni, pale mmoja anapokubali kumrudia Yesu Kristo, pale mmoja anapokubali kumwamini Yesu, pale mmoja anapokubali kumrudia Mungu wake, ndipo mbinguni kunafanyika sherehe kubwa. Malaika wanashangilia, makerubi wanafurahia, Mungu mwenyewe anafurahia, kwa sababu yule mmoja aliyekuwa amepotea sasa amerejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 15 Kuna jambo moja ambalo linathibitisha upendo wa Mungu kwa wale ambao wanajiona wana dhambi na wale wanajiona ambao wamekata tamaa. Huenda ni kweli kabisa umekata tamaa na ukaona maisha hayafai tena. Watu hata katika jamii wakawa wanasema ya kwamba wewe haufai tena katika jamii. Lakini ukisoma kitabu hicho cha Luka sura ya 15, ni Yesu mwenyewe alipokuwepo duniani alikuwa ameketi pamoja na wanyang'anyi, ameketi pamoja na watoza ushuru, ameketi pamoja na wenye dhambi. Ndipo Mafarisayo wakamfuata na kuanza kumhoji, wakamuuliza, kwa nini unaketi na wenye dhambi? Kwa nini unachangamana na wenye dhambi? Kwa nini unaendelea kuwa pamoja na wenye dhambi wakati wewe ni Masihi? Ndipo Yesu kuanzia ule mstari wa 4 anawajibu na kuanza kuwatolea mifano mbalimbali. Anawaambia ya kwamba alikuwepo mtu mmoja ambaye ni mchungaji, na anasema ya kwamba kama mchungaji atakuwa na kondoo 100 na mmoja atapotea, anauliza, je, ataendelea na wale 99 peke yake na kumwacha yule mmoja apotee? Jibu ni hapana. Atakwenda kumtafuta yule mmoja aliyepotea na kumrudisha kundini. Na kisha maandiko matakatifu yanasema ni furaha kubwa pale mmoja anaporudi katika kundi na anapomrudia Mungu na kumwamini Mungu, na mbinguni kunafanyika sherehe kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaendelea kutoa mifano, anasema ya kwamba mfano wa pili, kama kuna shilingi itapotea, kama mtu atakuwa na kiasi fulani cha fedha, labda shilingi 500 ikapotea shilingi 100, je, atasema kwa sababu hii ni 100 niache tu? Hapana. Maandiko matakatifu yanasema ataendelea kuitafuta na ataipata na kuirudisha ili aendelee kubaki na ile 500 yake. Na anasema ndipo sherehe kubwa inafanyika mbinguni pale mtu mmoja anaporejea katika kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Mafarisayo walikuwa wamemuuliza Yesu ya kwamba kwa nini anachangamana na wenye dhambi, lakini anasema ya kwamba sichangamani nao ili kusudi na mimi nifurahie nao, lakini kwa sababu ninawapenda lazima nichangamane nao, kwa sababu ni kondoo waliopotea. Ndio maana ninatamani kuwatafuta niwarudishe zizini. Bwana Yesu asifiwe. Maanake huo ndio upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu anatupenda sisi sote. Anakupenda wewe mama, anakupenda wewe baba, anakupenda wewe kijana, anakupenda wewe dada. Unaweza ukasema kwamba mimi bado umri bado ni mdogo, ngoja kwanza ni enjoy maisha, ngoja kwanza nile bata duniani, alafu nikizeeka zeeka kidogo ndipo nitamrudia Mungu. Wewe unajidanganya na shetani anakudanganya, kwa sababu mimi mwenyewe unaponiona hapa ni kijana mdogo, lakini nilipogundua siri ndani ya Kristo kwamba upo uhuru ndani ya Kristo, nikamkubali Kristo na sasa ninafurahia ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo raha unazoziona bado zipo duniani. Kama ni kijana ukasema ngoja nifaidi maisha, bado ni kijana, zitakupoteza. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba ipo njia ionekanayo ni nzuri machoni pa watu, ipo njia ambayo inaonekana ni nzuri machoni pa vijana, lakini mwisho wake ni mbaya. Unaweza kweli ukawa unafurahia sasa hivi, unaona kwamba hivi vidada ni vizuri sana. Unaweza ukaona kwamba sasa hivi hivi vikaka ni vizuri sana. Unaweza ukaona unafurahia unasema kwamba labda pombe ni nzuri sana. Unaweza ukaona unafurahia labda unasema ya kwamba sigara ni nzuri sana. Lakini ngoja nikwambie ya kwamba hayo yote Biblia inasema mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni mauti. Hebu watu mnisikiliza mseme mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo maandiko matakatifu hayajawahi kudanganya. Wewe unasikia sauti hii na umejikatia tamaa ukafikiria kwamba maisha yako yamefika mwisho na ukaona ya kwamba ni bora tu uendelee kunywa pombe, uendelee tu kuvuta sigara. Ngoja nikwambie, hizo sigara zitakufikisha pabaya, hizo pombe zitakufikisha pabaya, hao wanawake watakufikisha pabaya na hao wanaume watakufikisha pabaya. Mwisho wake ni mauti. Siku ya kwanza tulijifunza kuhusiana na dhambi, tukasema dhambi inaweza kuua. Inaweza kuua kiroho chako, lakini pia inaweza kuua mwili wako. Kupitia pombe unaweza ukapata magonjwa, kupitia sigara unaweza ukapata magonjwa, lakini pia kupitia ngono mbalimbali kwa wanawake na wanaume unaweza ukapata magonjwa na ukafa. Haleluya, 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 haleluya. Nimezungumzia dhambi, mmenyamaza. Haleluya, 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 haleluya. Ninataka niwaambie tu Mungu anawapenda. Ni kweli Mungu anawapenda, lakini Mungu anawapenda lakini hataki dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na dhambi hauwezi kuishinda mwenyewe. Pambana kuishinda dhambi, lakini ukashindwa. Siku ya jana tumeelezewa vizuri kabisa kuhusiana na dhambi na namna ambavyo neema na rehema zinatusaidia ili kuishinda dhambi. Huwezi kushinda dhambi mwenyewe. Huenda upo katika kijiji hiki na unasikia sauti yangu, au upo katika viwanja hivi unasikia sauti yangu, na wewe umejaribu kupambana kushinda dhambi na umeshindwa. Wakati mwingine umesema na umejiapiza mbele za Mungu, umesema sasa sitarudia tena, lakini umeshindwa. Umesema sitafanya tena, yani hii ni mara ya mwisho, haki ya Mungu kabisa, sirudii tena, lakini umeshindwa. Ngoja nikupe siri, ngoja nikupe siri. Hebu mwambie jirani yako, sikiliza siri hii ya kushinda dhambi. Mwambie kwa nguvu, sikiliza siri hii ya kushinda dhambi. Sikiliza siri hii ya kushinda dhambi. Hauwezi kushinda dhambi peke yako. Hauwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako. Ndio maana Yesu alikuja kufa. Kama ingekuwa inawezekana mwanadamu peke yake kwa jitihada zake kashinda dhambi, isingemlazimu Yesu Kristo aje afe duniani ili wewe ukombolewe. Ungejikomboa mwenyewe, ungejisaidia mwenyewe kwa nguvu zako. Lakini Yesu alikuja kushughulika na hiyo dhambi, alikuja kushughulika na hayo makosa, alikuja kushughulika na hicho kinachokutesa ambacho kila siku unajiapiza, unasema hautarudia tena, halafu unajikuta umerudia. Ngoja nikupe mfano mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema ni wapi huo mfano? Amina. Kulikuwa na baba mmoja. Kulikuwa na baba. Kulikuwa na baba. Huyu baba yeye alikuwa anavuta sigara. Alikuwa anavuta nini? Alikuwa anavuta sigara. Na kila watu walipokuwa wanaenda kumshauri, wanamwambia, ndugu yetu, sigara hizi ni hatari kwa afya. Angalia hata kwenye maboksi yake yameandikwa hatari kwa afya, acha kuvuta. Yule mzee anawaambia hapana, nyie hamjui tu utamu uliopo kwenye sigara. Anaendelea kuvuta, anaendelea kuvuta, anaendelea kuvuta sigara, anaendelea kuvuta, miaka inazidi kupita, anaendelea tu kuvuta sigara. Watu wanamshauri, wanamwambia ungeacha haya masigara ukaendelea na maisha mengine. Anasema hapana, hii sigara ina utamu wake. Haleluya, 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 haleluya. Huyo baba siku moja akaugua. Siku moja akafanya nini? Akaugua. Kwa sababu unapovuta sigara ni hatari kwa mapafu yako. Akaugua magonjwa ya mapafu. Mapafu yake akapata changamoto, akashindwa hata kupumua, akawa anapumua kwa tabu. Wakamchukua wakampeleka hospitali. Walipomfikisha hospitali akaanza kutibiwa pale. Madaktari wakamwambia, we mzee, umevuta sana sigara, inaonekana umevuta sigara kwa muda mrefu mpaka mapafu yako yamekuwa meusi. Haleluya, haleluya. Akasema ni kweli. Wakamwambia, lakini suli ilikuwa imeandikwa pale ni hatari kwa afya yako, kwa nini ulikuwa unaendelea kuvuta? Akasema nilikuwa nasikia raha. Wakamwambia sasa ona unaenda kufa. Yule mzee akasema sasa mimi nifanyeje jamani? Mungu anisaidie tu sasa, yani hapa, yani Mungu akiniponya sirudii tena kuvuta sigara. Akawa anawaambia madaktari, nikipona tu hapa sirudii tena kuvuta sigara. Lakini siku zilipopita akaendelea kulazwa pale hospitali, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Kwa sababu Mungu ana huruma na Mungu ana upendo, akamponya. Haleluya, haleluya. Mungu akafanya nini? Akamponya. Yule mzee akapona, akachomoka. Kumbuka alipokuwa anaumwa alisema ya kwamba hatarudia tena kuvuta nini? Kwa sababu zilikuwa zinataka kumuua, kwa sababu zilikuwa zinataka kumfanya nini? Zilikuwa zinaenda kumuua. Akasema hapana, yaani kama sigara ndio hivi, sitarudia tena kuvuta. Akachomoka akarudi nyumbani, maisha yakaendelea. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili ukapita, hajawahi kugusa sigara. Mwezi wa tatu ukapita, mwezi wa nne ukapita, mwezi wa tano ukapita, mwezi wa sita ulipofika akarudi kwenye sigara. Nikuulize swali, nikuulize swali, nikuulize swali. Unahisi ni kwa nini Aliendelea kuvuta sigara wakati sigara ilitaka kumuua? Unahisi ni kwa nini aliendelea kuvuta sigara na sigara ilikuwa inataka kumuua? Mtumishi wa Mungu, nisomea Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 14.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 14, Biblia inasema,
Tusikilize majibu, tusikilize majibu, tusikilize majibu ya kile ambacho kilimfanya yeye aendelee kuvuta sigara wakati ilitaka kumuua. Ndiyo mtumishi wa Mungu.
naye alituokoa katika nguvu za giza,
Biblia inasema ya kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake,
ambaye katika yeye tuna ukombozi,
ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
yaani msamaha wa dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kinachoongelewa katika Wakolosai ni wale ambao tumemwamini Yesu Kristo, kwa sababu hapa duniani kuna tawala ngapi? Tawala ngapi? Kuna tawala mbili hapa duniani. Kuna utawala wa shetani, kuna utawala wa nani? Wa Yesu au utawala wa Mungu. Kila mmoja aliyepo duniani yupo katikati ya tawala hizi mbili. Aidha upo katika tawala ya shetani au upo katika tawala ya nani? Ya Mungu. Hakuna mtu ambaye yupo katikati anasema mimi kwa Mungu nipo na kwa shetani nipo. Hakuna. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Ufunuo yanakataa, yanasema Mungu hapendi watu ambao wako baridi na wako vuguvugu. Anasema kama ni kuchagua uchague, uwe moto au uwe baridi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika tawala hizi mbili kuna utawala wa shetani na utawala wa Mungu. Kila mmoja yupo katika tawala mojawapo. Maana yake ukiwa unatawaliwa, maana yake mtawala wako anakuambia nini cha kufanya. Utawala wa kishetani sifa yake kubwa ni kuwatumikisha watu. Ni kuwatumikisha watu. Unapokuwa chini ya utawala wa shetani unatumikishwa. Unatumikishwa katika dhambi, unatumikishwa katika mambo usiyoyapenda kuyafanya. Ndio maana wachawi wanaloga hata kama hawapati faida, wanajikuta tu wanaendelea kuroga. Haleluya, haleluya. Jamani, tuambiane kwamba tumeshasikia sikia stori za wachawi. Elewe faida wanapataga. Kuna faida wanapata? Eteho faida eh? Sasa kama hamna faida wanayopata, kwa nini wanaendelea? Kwa nini wanaendelea kuroga? Kwa sababu gani? Kwa sababu wako chini ya utawala wa nani? Wa shetani. Kwa sababu wako chini ya utawala wa shetani. Maana yake mtu unapokuwa chini ya utawala wa shetani, shetani anakutumikisha anavyotaka. Ndio maana yule baba ambaye yuko chini ya utawala wa shetani, hata ambapo alikuwa hataki kuvuta sigara, bado shetani alimlazimisha mpaka akajikuta amevuta sigara, hata kama anajua inaenda kuua. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kama unanielewa piga kelele. Haleluya. Nipo natoa utangulizi, nipo natoa utangulizi. Somo letu la leo nimesema linaitwa Uhuru Kamili Ndani ya nani? Ya Yesu. Uhuru kamili ndani ya Yesu. Sasa duniani watu wamekuwa wakitafuta kuwa huru kutokana na mambo mbalimbali, kutokana na shetani anavyotumikisha watu. Kwa hiyo kila mtu anatamani kuwa huru, anatamani kufanya yale mambo anayoyataka, anatamani kutenda matendo mema. Ndani ya moyo wake anatamani kufanya vitu vyema, lakini anajikuta hawezi. Anatamani kuja kanisani lakini hawezi. Anatamani kwenda kucheza kwaya lakini hawezi. Anatamani kuimbaimba lakini hawezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anaendelea kumtawala katika maisha yake. Mwambie jirani yako ipo njia. Mwambie jirani yako ipo njia. Utumwa mwisho wake ni leo. Utumwa wote mwisho wake ni leo. Upo uhuru unaopatikana ndani ya Kristo Yesu. Upo uhuru unaopatikana ndani ya Kristo Yesu. Watu wamekuwa wakiteswa na mambo mbalimbali. Wakati mwingine watu wanashindwa kulala usiku kwa sababu ya ndoto mbaya.
Wengine wanashindwa kulala usiku kwa sababu kuna majinamizi yanakuja na wakaba, wanaota ndoto mbaya wanakabwa. Wengine wanashindwa kulala usiku kwa sababu, au wanaamka wamechoka kwa sababu usiku walipelekwa shambani kwenda kulima mpunga. Haleluya, haleluya. Na kama hauna Yesu, kama hauna ile shetani likukutuja. Haleluya, haleluya. Li shetani itakufanya nini? Li shetani itakufanya nini? Na wale wanaoniangalia huko kwenye TV jamani, kukutuja ni kukudharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna Yesu, ni shetani litakudharau. Unalala unaamka asubuhi na matope linakuachia, limekulimisha na matope unaamka nayo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa nje ya Kristo, usipokuwa ndani ya Yesu, usipokuwa ndani ya Yesu, hakuna uhuru wowote. Utaishi maisha ya kuteseka siku zote. Utakapokuwa unalima, watu wanavuna wengine. Utakapokuwa unafanya biashara, hela usioni, hela zinapotea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kusema jamani, sijui mtaji wangu umeenda wapi. Yaani nilikuwa tunauza vizuri na shangaa hela zinapotea. Kwa sababu gani? Hauna Yesu ndani yako. Unalima shamba kubwa lakini unavuna magunia mawili. Kwa sababu gani? Yesu hayumo ndani yako. Wachawi wanajichukulia mazao wanavyotaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mambo haya hayatokei huku. Mambo haya hayatokei huku. Yapo, si ndio hivyo? Si yapo. Sasa dawa yake yote hayo kuyakomesha ni nani? Ni nani? Ni nani? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu wa Kisesa na watu wa Nzera na watu wengine wote kutoka maeneo mbalimbali mnaoisikia sauti hii, tambua kabisa ya kwamba uhuru pekee wa kweli unapatikana ndani ya nani? Ndani ya Yesu peke yake. Kama haupo ndani ya Yesu, mapepo yatakusumbua, wachawi watakusumbua, utafanya kila aina ya njia, utabadilisha waganga, utatoka kwa mganga huyu utaenda kwa mganga mwingine, utachanjwa chale kichwani, utachanjwa chale mikononi, utachanjwa chale miguuni, lakini hakuna ambacho utafanikisha. Na maganga ni matapeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni manini? Matapeli. Linakudanganya, linakwambia leo tafuta kuku mweupe, unalipelekea kuku mweupe, linakwambia sasa ni wa dawa, mizimu ndio inataka kuku mweupe. Ukigeuka tu hivi ukaondoka, mizimu yenyewe kumbe ni sufuria. Haleluya, haleluya. Unalikuta linaipiga. Haleluya. Linakudanganya usiku, linakuja na watu wake, yanakuwekea tu vitu kwenye nyumba yako, na wewe unapoamka asubuhi unasema aya, haya mavitambaa yametokea wapi? Kumbe lile liganga linafanya kazi, kumbe liliweka lenyewe. Na wewe unarudi tena kesho yake unaliambia mganga, nilikuta vitambaa, linakwambia komea hapo hapo, si vilikuwepo viwili, cheusi na cheupe. Hey, ndio hivyo hivyo, unapigwa, usikubali. Haleluya, usikubali kupigwa, kwa sababu yupo Yesu ambaye ametusamehe dhambi bure, ambaye anatuwekea ulinzi bure pasipo kulipia chochote. Haleluya. Na ulinzi wake huwezi kulinganisha na ulinzi wa mapepo, sijui ulinzi wa waganga. Ulinzi wake ni wa uhakika, hauhitaji chanjo, sijui chale, sijui nini, vyote havihitajiki kwake, lakini ni kupitia damu pekee ambayo ilimwagika pale msalabani ndio inatulinda na kututunza siku zote. Haleluya. Ndio maana wengine hapa unaweza ukatuona kaumri ni kadogo, ukawa unashangaa unasema hivi huyu anatolea wapi hiki kiburi? Mbona anaongea kwa kujiamini sana? Mbona Mbona ni mdogo tu tunamjua wengine, amezaliwa tu hapo tunamuona kalikuwa kadogo kadogo. Ngoja nikwambie, yani mimi ninafahamu, ndio maana nina uhakika na ndio maana ninaongea kwa kiburi chote na kujiamini kote, kwa sababu ninajua aliyepo ndani yangu ni mkubwa kuliko aliyepo wapi? Aliyepo nje. Kwa hiyo wao wachawi, wewe mapepo, wewe mizimu hawawezi kushinda nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kumbuka, kumbuka, mimi sio mtu special. Mimi sio mtu maalum sana. Yesu aliyepo ndani yangu anaweza akawepo ndani yako. Yesu aliyepo ndani ya mchungaji anaweza akawepo ndani yako. Yesu aliyepo ndani ya mwinjilisti anaweza akawepo ndani yako. Lakini wewe kazi yako ni kukubali kumwamini tu na kutoka kwenye utumwa wa dhambi na utumwa wowote ule. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, usome kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Tuone namna ambavyo maisha mapya baada ya kuingia ndani ya Kristo ambavyo yana raha.
Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa kwanza Biblia inasema, katika ungwana huo Kristo alituandika huru.
Ndiyo.
Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Biblia inasema hivi, katika ungwana huo Kristo alituweka huru, na anasema sasa simameni. Kwa wale ambao tumemwamini Kristo, simameni msiwe tena watumwa wa nini? Wa dhambi.
Tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno.
Ndiyo. Paulo anasema ya kwamba mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno. Anasema nini kwa lugha nyepesi? Anasema ya kwamba kama mtapambana kwa nguvu zenu wenyewe, kwa sababu tohara ilikuwa ni swala la torati, maana yake ilikuwa ni kupambana kwa nguvu zako mwenyewe. Sasa anasema kama utapambana kwa nguvu zako mwenyewe, maana yake Kristo hatakusaidia chochote, kwa sababu Kristo alikuja kukusaidia wewe kupambana na huyo muovu, alikuja kukusaidia wewe kumshinda shetani na utumwa wa dhambi. Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Tena namshuhudia kila mmoja atahiriwaye
Anasema ya kwamba wale wote wanaofuata sheria, wanaong'ang'ana kuacha dhambi peke yao pasipo Yesu.
kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yote.
Anasema kama unataka kufanya hivyo, je, unaweza kuyafanya yote? Unaweza kuyatimiza torati yote? Unaweza kuifuata na ukaitimiza?
Mmetengwa na Kristo,
Anasema kama utang'ang'ana kwa upande huo, wewe umejitenga na Kristo. Kristo yuko mbali nawe, kwa sababu unapambana kushinda dhambi peke yako pasipo msaada wa Mungu mwenyewe.
ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria.
Anasema ya kwamba kwa sababu ulitaka kuonekana wewe ni mwema mbele za Mungu, ulitaka kushinda dhambi peke yako, ilitaka uonekane wewe ni mwenye haki mbele za Mungu peke yako. Anasema ya kwamba Mungu amekutenga kwa sababu haki ya torati haiwezi kukufanya wewe uonekane mwema mbele za Mungu.
Mmeanguka kutoka katika hali ya neema.
Inasema mmeanguka kutoka katika hali ya neema. Tumejifunza sana jana kuhusiana na neema. Maana yake Mungu anakupa kile ambacho haukistahili. Ndipo tulisema jana kwamba ni neema. Kwa hiyo pale unapong'ang'ana kupambana mwenyewe, unaposema nitaacha tu mwenyewe hii dhambi, usipokubali kuja mbele na kuisalimisha na kunyosha mikono na kusema Mungu nisaidie, unasema ngoja tu nitapambana mwenyewe, watu wataniangaliaje? Ukaanza kuona aibu, ukasema hapana, hapana, ngoja nipambane mwenyewe. Mungu anasema ya kwamba umejitenga na neema ya Mungu, umejitenga na msaada wa Mungu, umejitenga na kile ambacho Mungu ametupa sisi wengine, ambacho ametustahilisha tulipofanya maamuzi ya kumkubali na kumwamini.
Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani.
Anasema sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Maana yake tunapomwamini Yesu Kristo ndipo tunapata haki, ndipo tunaishinda dhambi, ndipo tunaishi maisha matakatifu, ndipo tunapoonekana mbele za Mungu vizuri. Sio kwa sababu ya matendo yetu kwanza, inatangulia kumwamini Yesu alafu ndipo matendo yanafuata. Unaweza ukawa unatenda matendo mema, umepambana kufanya matendo mazuri, lakini haujamwamini Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Ngoja nikwambie tu ya kwamba hayo matendo unayoyatenda unapoteza muda wako, kwa sababu unafanya matendo ambayo hayakupasi. Haleluya, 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 haleluya. Yaani ni sawa na hivi, ni sawa na hivi, mtu ambaye sio nani, Sio mwalimu. Alafu wewe unasema ngoja ni nafundisha ndio nitakuwa mwalimu. Hata kama ukifundisha kwa miaka mingapi, watu wanaweza kaanza kukuita mwalimu, lakini kiukweli wewe sio nani, ila tu unafanya kazi ya kufundisha. Kwa hiyo hii uitwe mwalimu kweli kweli, lazima kwanza usomee ualimu ndio uwe nani? Mwalimu, uje kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona huo mfano bado haujakaa vizuri. Ngoja nitoe mfano mwingine mwepesi. Yaani ni sawa na mwanamke aanze kujivalisha masuruali alafu anadhania sisi tutasema ni mwanaume. Hamna. Wewe bado ni mwanamke, ila tu unajivalisha masuruali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo haki yetu inapatikana kwa imani. Hauwezi ukahesabika mwenye haki mbele za Mungu pasipo kumwamini Mungu. Hauwezi kuhesabika mwema mbele za Mungu pasipo kumwamini Yesu Kristo na kazi ya msalaba. Kwa hiyo ndugu yangu, rafiki yangu, mtu wa Kisesa, mtu wa Nzera, mtu wa Sungusira, mtu wa sehemu zozote zile ambao umefika mahali hapa na wewe unayesikia sauti yangu, utambue tu kabisa ya kwamba Mungu anakupenda na anatamani umwamini, na ndio maana alikufa kwa ajili yako ili sisi wote tukombolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nipige kabomu ka mwisho hapo dakika chache zijazo. Mtumishi wa Mungu, unaweza ukanisomea kile kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Warumi sura ya 8 kuanzia ule mstari wa kwanza. Kabla hujasoma, ngoja kwanza niwaelezee kabla ya kusoma. Watu lakini bado tunateswa na wachawi, bado tuna wasiwasi, wengine tuna hatia mbele za Mungu, tunaona kama Mungu bado anatuhukumu. Hapana, haitakiwi kuwa hivyo kwa muamini, kwa sababu ndani ya Kristo upo uhuru, kwa sababu ndani ya Kristo ipo raha, kwa sababu ndani ya Kristo lipo burudiko, kwa sababu ndani ya Kristo ipo Sabato. Ninaposema Sabato siongelee Jumamosi, nikisema Sabato namaanisha ndani ya Kristo limo pumziko. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama muamini hutakiwi kuwa na wasiwasi, hutakiwi kuishi maisha ya hofu, hutakiwi kuwa na hofu wakati wote. Mtu anakupiga tu biti anakuambia nitakuroga, unaanza kuogopa, unaanza kukimbia, mwambie hauwezi. Haleluya, haleluya. Shida ya waamini wengi, ukiwaambia kama hivyo wanasema wewe tu wajui wachawi. Kwa hiyo wachawi wana nguvu kuliko Mungu. Wachawi wana nguvu kuliko Mungu? Wachawi wana nguvu kuliko Mungu? Hapana. Kwa hiyo wewe huyo Mungu yupo ndani yako. Kwa nini wewe unaogopa ogopa mambo, unasema sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje? Yaani sasa watu wananitishia, wachawi wamesema wamekusanyika, wanataka kunifanya hiki na hiki, sijui nani kaniendea kwa mganga, sijui mtu gani kaniendea wapi. Sema hayawezekani katika maisha yangu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu,
Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza unasema, sasa basi hakuna hukumu tena kwa wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu. Maana yake ni nini? Maandiko matakatifu yanaposema hakuna hukumu tena, ni uhakika kwamba hakuna hukumu tena. Maana yake sisi sote tuliopo ndani ya Kristo tumehesabiwa haki mbele za Mungu. Sisi sote tuliopo ndani ya Kristo tumesamehewa dhambi zetu. Sisi sote tuliopo ndani ya Kristo tuna ushindi juu ya dhambi. Sisi sote tuliopo ndani ya Kristo hatuogopi wachawi. Sisi wote tuliopo ndani ya Kristo hatuogopi waganga. Sisi wote tuliopo ndani ya Kristo hatuogopi maisha. Tunapotembea tunadunda kwa sababu Yesu Kristo yupo ndani yetu. Biblia inasema ya kwamba waliopo ndani ya Kristo wote hakuna hukumu tena. Ndiyo.
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Ndio. Inasema kwa sababu sheria ya Roho, yaani baada ya kumpokea Yesu Kristo, kuna sheria inaingia ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu. Kuna jambo tumelipokea ndani ya mioyo yetu. Inasema huyo Roho Mtakatifu alipokuja ametuweka huru, ametuweka mbali na dhambi. Sisi sio tena wa dhambi, sisi sio tena marafiki wa dhambi. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema Mungu atatutenga mbali na dhambi kama ilivyo mashariki na magharibi. Haleluya. Ndiyo.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili.
Ndiyo. Maandiko matakatifu yanasema sheria ni dhaifu kwa sababu ya mwili. Ukisema upambane mwenyewe kama nilivyokuambia, hauwezi kuitimiza sheria yote. Waulize watu walioishi katika Agano la Kale, walipambana kuweza kuishi maisha matakatifu pasipo Yesu, wakapambana na sheria na zile torati walizokuwa wamepewa. Kwa wale wasomi wa Biblia wananielewa, zilikuwa ni sheria nyingi sana, yalikuwa ni mambo mengi sana. Kwa wale waliokwenda theolojia wanatambua, wanatheolojia wanasema ya kwamba ni zaidi ya sheria 613 zilikuwa zimeandikwa kwa ajili ya Waisraeli kuzifuata, lakini hawakuweza. Biblia inasema ya kwamba sheria ilikuwa ni dhaifu kwa sababu ya miili yao. Walipopambana wakajaribu, wakajaribu, hawakuweza, hawakuweza. Wakajaribu kwa damu labda za mbuzi, hawakuweza. Wakajaribu kwa damu za kondoo, hawakuweza. Wakajaribu kwa damu za kila mnyama, hawakuweza. Wengine wakatoa damu za njiwa, hawakuweza. Ndio maana Yesu Kristo akaja kupitia upendo wa Mungu mwenyewe. Ile Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo Mungu akatupenda, akatuletea mwana wake wa pekee ili afe kwa ajili yako mama, ili afe kwa ajili yako baba. Na utakapomwamini ndipo unakuwa huru ndani ya Kristo. Hauwezi kupata uhuru wowote ukiwa nje ya Kristo. Wachawi watakusumbua, waganga watakusumbua. Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu anadaka, piga kelele, shangilia. Haleluya, haleluya. Piga kelele, shangilia kwa Bwana. Huwezi kuwa huru ndani nje ya Kristo. Lazima umkubali Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yako. Bila hivyo shetani atakusumbua, atakutesa, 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 atakutesa. Utaendelea kuteseka kwa sababu ya aibu zako. Utaendelea kuteseka kwa sababu unaogopa tu kuja kumwamini Yesu. Utateseka mpaka utakapokufa. Ukisoma maandiko yako vizuri, kuna mama mmoja alikuwa anatokwa na damu zaidi ya miaka 12. Aliposikia Yesu anakuja, aliposikia Yesu anapita ile mitaa, aliposikia Yesu anapita Kisesa, aliposikia Yesu anapita katika ile barabara, hakuona aibu. Hakufikiria jamii itamuonaje, hakufikiria kwamba watu watasemaje, lakini alipambana, akasema nataka kumuona huyo Yesu. Akapambana, anasema nataka hata nimshike tu. Na alipoligusa pindo lake, imani yake ikamponya, akawa mzima. Haleluya, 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 haleluya. Sasa wewe unaogopa nini kumwamini Yesu? Unaogopa nini kumwamini Yesu? Wewe mtu wa Kisesa, unaogopa nini kumwamini Yesu? Hata kama watu wanakusema kwamba unakunywa sana pombe, lakini utakapomwamini Yesu atakubadilisha. Usifikirie watu wanasema nini. Usifikirie maisha yako ya nyuma. Mtume Paulo katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 sura ile Wakorintho wa pili sura ya 15 sura ya 5 mstari wa 17 anasema wale wote tuliomwamini Yesu Kristo tumefanyika kuwa viumbe vipya, na ya kale yote yamepita, sasa ni mapya. Maana yake utakapokubali kumwamini Yesu Kristo atakufanya kuwa kiumbe kipya, ya kale yote yatapita. Haleluya, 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 haleluya. Yaani haiwezekani. Utapambana sana, utakomaa sana. Unaweza ukatushawishi sisi watu, unaweza ukamshawishi labda na mchungaji, kwa sababu yeye ni mtu, hawezi kuona ndani ya moyo, lakini Mungu anaona kilichopo ndani.
Sisi watu tunaona tu yaliyopo nje. Unaweza kuwa unafika kanisani unatembea kitakatifu, unatembea namna hii, unatembea namna hii, unatembea namna hii, au uko njiani unafanya mambo yako usiku usiku tu, watu hawakuoni, lakini Mungu yeye anakuona. Kwa hiyo uweze kumficha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya Kristo Yesu hakuna hukumu tena. Tunapokuwa ndani ya Kristo Yesu hakuna kuonewa tena. Tunapomwamini Yesu Kristo maisha yetu yanapendeza. Tunapomwamini Yesu Kristo tunasamehewa dhambi zetu. Tunapomwamini Yesu Kristo tunafanyika kuwa watoto wa Mungu kama Yohana wa kwanza 12 inavyosema. Tunapomwamini Yesu tunafanyika kuwa watendakazi pamoja na Yesu. Lakini yote haya huwezi kuyapata ukiwa nje ya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wakati huo wanakwaya, watu wachache hapa wanaweza wakasogea hapa kwa ajili ya kuimba wimbo wa kuabudu wakati ninamalizia. Watu wachache mnaweza mkasogea huko kwa ajili ya kuimba wimbo wa kuabudu unapokwenda kumalizia. Uhuru unapatikana ndani ya Kristo peke yake. Uhuru unapatikana ndani ya Kristo peke yake. Tuendelee kusikilizana, tuendelee kusikilizana. Usimpe shetani nafasi ya kukuzuia wewe kuyasikiliza maandiko matakatifu. Usikipe sababu kitu kingine huko pembeni kikakusababisha usilisikilize neno la Mungu. Kwa hiyo watu wanaposogea hapa na tunapoimba ule wimbo wa niguse niguse tena, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Tunapokwenda kuimba ule wimbo nitakaribisha waimbaji hapa waimbe. Wakati huo tunasikilizana mpaka kule nyuma, kusiwepo na chochote ambacho kinakuzuia wewe kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu yuko hapa. Kwa sababu Mungu yuko hapa na amekuja kukusaidia maisha yako, amekuja kukutoa kwenye utumwa wa magonjwa, amekuja kukutoa kwenye utumwa wa dhambi, amekuja kukutoa kwenye utumwa wa kusumbuliwa na wachawi, amekuja kukutoa kwenye utumwa wa kuteswa na ndoto za ajabu na mambo ya ovyo ovyo. Watu wanakuamsha ovyo ovyo, wanakusumbua. Siku yake niguse, niguse, kinigusa, kinigusa. Tunaweza tukasimama kwa miguu yetu wote juu kabisa. Oh, niguse, Baba niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguse, oh, niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguse,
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 niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Oh, moyo wangu,
Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo,
gusa moyo wangu,
moyo
moyo wangu, oh, oh,
gusa moyo, moyo wangu, gusa moyo,
Baba niguse, oh, niguse, oh,
niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguse, oh, niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Tulipo hapo, kila mtu anaweza akafumba macho yake. Kila mtu aliyepo hapa anaweza akafumba macho yake. Wote kabisa tunaweza kufumba macho yetu, tukafumba macho yetu. Mwenye kinanda apunguze kidogo, tusikilizane.
Ni muujiza wa ajabu, makofi na vigelegele. Mama huyu amekuja kumwamini Yesu na watoto wake wote watano.
Wametumwa na mme wake, nenda na watoto wangu mkamwamini Yesu. Asante sana mama, karibu, karibu mtumishi.
Amina. Unaweza ukasogea hapo na familia yako. Wakati huu ambapo tumefumba macho yetu, Mungu tayari ameshakwisha kuanza kutenda. Tukiwa tumefumba macho yetu, upo mahali hapa na unatamani utoke kwenye utumwa wa dhambi, unatamani shetani asiendelee kukutesa, unatamani ule uhuru ambao